Ndugu wapendwa katika Bwana, tumsifu Yesu Kristo. Leo tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka wa Bwana wa 2024, tunatafakari masomo ya misa takatifu ya siku hii ya leo. Somo la kwanza, kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 18 aya 20 hadi ya 39 na mwinjili Mathayo sura ya 5 aya ya 17 hadi ya 19. Ndugu zangu, tunaadhimisha liturujia inayotupa changamoto na matumaini, ikitufunulia nguvu ya Mungu na wito wetu wa kuishi kwa haki. Hebu tutafakari juu ya masomo yetu ya leo tukitumia mifano hii mbalimbali. Katika somo la kwanza, kitabu cha kwanza cha Wafalme, tunakutana na Eliya nabii wa Mungu aliyeitwa kuonyesha ukuu wa Mungu wa kweli mbele ya manabii wa uongo wa Baali. Tunaona jinsi Eliya alivyojipambanua na manabii wa Baali kwenye mlima Karmeli. Aliweka sadaka juu ya madhabahu na kuomba moto kutoka mbinguni, na moto huo uliteketeza sadaka na madhabahu yote na hata maji yaliyomwagwa juu yake. Hili ni simulizi la kutia moyo likituonyesha kuwa Mungu wetu ni Mungu wa miujiza na Mungu wa kweli. Inatufundisha kuwa wakati tunapokabiliwa na majaribu na mashaka, tunahitaji kumtegemea Mungu kwa imani thabiti. Kama moto ulivyoshuka kutoka mbinguni, vivyo hivyo neema ya Mungu itatujia tunapomwamini kwa dhati. Hebu tufikirie juu ya msitu mnene wenye giza na wa kutisha. Msitu huu unaashiria ulimwengu wenye dhambi na giza la maisha yetu bila mwanga wa Mungu. Sasa fikiria mwanga mdogo unaoanza kuangaza katika giza hilo. Mwanga huo unawakilisha sheria na manabii ambao Yesu alisema hakuja kuangamiza bali kutimiliza. Mwanga huu unazidi kuongezeka, unafukuza giza na kufunua njia ya wokovu. Katika Injili ya leo, Yesu anatuambia kwamba hakuja kuondoa sheria bali kuitimiliza. Yeye ndiye mwanga unaoangaza giza letu, akituonyesha njia ya haki na kweli. Tunapoishi kwa mujibu wa mafundisho ya Yesu, tunakuwa kama mianga midogo inayong'aa katika giza la dunia hii, tukiwaletea wengine tumaini na wokovu. Katika simulizi letu la mwisho tunakutana na safina ya Noa. Mungu alimwagiza Noa kujenga safina ili kuokoa watu wake na viumbe wa dunia kutokana na gharika inayokuja. Wengi walimdhihaki na kumuona kama mwehu, lakini Nuhu aliendelea na kazi yake kwa imani. Wakati maji ya gharika yalipokuja, ni wale waliokuwa ndani ya safina tu waliokolewa. Simulizi hili huwa linatufundisha juu ya umuhimu wa kuishi kulingana na amri za Mungu. Yesu alisema, sikuja kutangua Torati au manabii, sikuja kutangua bali kutimiliza. Hivyo tunaposhikamana na mafundisho yake, tunajenga safina ya kiroho inayotulinda dhidi ya mafuriko ya dhambi na maangamizi. Katika ulimwengu uliojaa dhambi na majaribu, wito wetu ni kujenga na kuishi ndani ya safina ya imani yetu ambayo ni kanisa. Ndugu zangu, masomo ya leo yanatualika kujitathmini na kuimarisha imani yetu kwa Mungu wa kweli. Kama Eliya alivyoonyesha nguvu ya Mungu mbele ya manabii wa Baali, tunapaswa kusimama imara katika imani yetu, tukimwamini Mungu kwa mioyo yetu yote. Kama mwanga unavyoangaza giza la msitu, tunaitwa kuishi kulingana na sheria na manabii, tukimfuata Yesu ambaye ndiye mwanga wetu. Na kama Nuhu alivyojenga safina kwa uaminifu, tunapaswa kujenga maisha yetu juu ya msingi wa mafundisho ya Kristo. Tunapomalizia, tuombe ili Mungu atupe neema ya kuwa waaminifu kwake kama Eliya, kama mwanga unaoangaza giza, na kama Nuhu aliyejenga safina. Na neema ya Mungu iwe nasi sote sasa, milele na hata milele. Tumsifu Yesu Kristo.